Kutoka nchini Marekani, Los Angeles, kuna taarifa ambazo si nzuri hasa kwa upande wa Afrika Mashariki lakini pia Tanzania. Tunafahamu kwamba kulikuwa kuna tuzo za BET ambazo Tanzania Diamond Platnumz alikuwa ni miongoni mwa wasanii ambao wanapatikana. Sasa yalikuwa watu walisubiri, mwisho wa siku siku ikafika na usiku wa kuamkia Jumatatu ya leo matokeo yameweza kutolewa nani hasa ni mshindi wa tuzo za BET. Sasa taarifa ni kwamba msanii kutoka nchini Nigeria anaitwa Burna Boy ameibuka mshindi katika tuzo za BET kipengele cha The Best International Act ambacho alikuwa akichuana na Diamond Platnumz, alikuwa akichuana pia na Wizkid lakini pia na wakali wengine kutoka nchi tofauti tofauti kama Headone wa Uingereza, Aya Nakamura wa Ufaransa, Young and Tagbags wa Uingereza, Emicida wa Brazil pamoja na Youssoupha Music wa Ufaransa. So katika kipengele hicho Burna Boy ameibuka kidedea, ameibuka mshindi, tunasema hivyo. Habari njema kwa wa Nigeria ama Afrika Magharibi kwa sababu wao wameweza kuibuka washindi kwenye tuzo hizi hapo za BET. Lakini yote kwa yote, kwa sababu Burna Boy anatokea Afrika, lakini tunaona kabisa kipengele kilikuwa kina wasanii kutoka mataifa mengine ya nje ya Afrika. So ni habari njema kwa bara la Afrika, lakini pia si habari njema sana kwa upande wa East Africa ama hapa Tanzania, kwa sababu wengi walikuwa na matarajio makubwa sana juu ya msanii kutoka Tanzania, kijana wa nyumbani Diamond Platnumz. Walitarajia pengine angeibuka mshindi kwenye tuzo za BET kwa sababu amekwisha kuwania kipindi cha nyuma, tunashaona mwaka 2014, 2016, lakini hakuibuka mshindi, na kwa mara ya tatu, lakini pia hajabahatika kuweza kushinda. So hivyo ndivyo mambo ambavyo yametokea huko nchini Marekani. Diamond Platnumz hajafanikiwa kushinda. So hivyo Burna Boy akatangazwa kuwa mshindi.
And the award goes to Burna Boy!
Naam, basi asante sana kwa kuwa nami, asante sana kwa kusikiliza. Hii ni Msasa Online, tafadhali subscribe ili usipitwe na stories zetu. Jukumu letu ni kukupasha habari kila saa, kila wakati, ili basi usiweze kupitwa na chochote. Asante sana kwa kuwa nasi, endelea kukaa nasi. Hii ni Msasa Online, tunasema Msasa kisasa zaidi. Kubwa zaidi, usisahau tupo Facebook, Instagram, kote kule tupo. Kwa hiyo usisahau kutembelea kule ili pia usipitwe na stories zetu, kwa sababu tunakuwekea habari saa 24. Asante sana.